Shida yake ni gani? Mtu unamtuma anaenda anaishi huko.
Kabere. Kuja. Kabere.
Eh?
Kabere.
Unaniitia huko kwa nini?
Enga amba. Amba baby. Gari imekuja, kuja twende.
Ndio kuulia.
Nina muda wa kuzi. Panda gari twende mami. Nilikwambia mimi ni mtu faster faster.
Sasa hii ndio ilikuwa imekuweka hivyo vyote.
Una waste time, panda gari twende. Namna gani?
Haya. Na usisoke.
Siwezi soka.
Sawa? Hii ni ya kusimama ama ni ya kukalia?
Unaweza kama ulale pia ni mzuri.
Haya, wacha nilale tu. Eni.
Haya, kola bwangu. Kola bwangu pepe.
Twende basi.
Umepanda?
Eh.
Basi.
Bora usinianguse.
Siwezi.
Ndera Mulungu usinianguse wewe mbebebezi.
Siwezi, unajua inaendaga kama siwezi.
Aki mbebebezi utaniangusha.
Enda pole pole.
Utaniangusha. Ai, ye, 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 ye.
Eleza mahakama jina yako kamili.
Santos ordinary little wembe krom back rob zuri moto zgori chapa lale pepe wake kama tamu lamba kama chungu tema kalimbe kachige.
Wewe.
Wewe
Wewe.
Naji introduce.
ni nini?
Hapa si sehemu ya shairi ama sijui nafanya nini.
Oh.
Eleza mahakama jina yako kamili.
Ya kitambulisho ni Santos Shifira.
Ndio. Santos Shifira.
Bana jo.
Unafanya kazi gani?
Mimi nauzanga mawabling na wagon.
Nini hiyo unamaanisha?
Nauzanga maji na mkokoteni na bado nakombolesha nanga mkokoteni.
Sasa wagon ndio nini?
Wagon ndio mkokoteni.
Sawa. Eleza mahakama mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa?
Sasa unasikia mwezi uliopita champe nilikuwa nimevutiwa rauo na wao wazimu. Unaona?
Unamaanisha nini?
Na walikuwa wameniambia wanataka niwakomboleshe mkokoteni. Na inakuwa kawaida, si ati ni mara moja, ni mara kama zote, unaona?
Ni kazi ambayo mmezoea. Kazi ambayo mmezoea.
Na hata Makoha na mreku wake ni maarifu wa Nzenza, yani nawamezea yani.
Sasa hiyo ndio nini? Mreku sijui.
Yani Makoha na bibi yake ni marafiki zangu ya like tunajuana.
Endelea.
Unaona eh?
Endelea.
Mimi nikiwapeaga wagon renangwa wanakuja magizgiz wananipiga ngadua ama ruas.
Sasa hiyo ni nini?
Yani wananilipa jioni 100 ama 200.
Ndio, endelea.
Sasa
Unaweza ongea Kiswahili ambayo tutaelewa, hiyo madushdush na nini sijui vitu gani.
ndio najikaza to my level best. Sasa jioni ndio wananileteaga.
Sasa inamaanisha kuwa wewe uwapatia ile mkokoteni, wanafanya kazi, jioni wanakuja kukulipa. Endelea.
Sasa unasikia kuna hii siku hawajakuja.
Aha.
Nashindwa ramba tada ni gamba tani. Siku hiyo inengri hawajamokre.
Yaani nini?
Siku ya zatu hawajamokre.
Kijana, jaribu utumie lugha ambayo tunaweza elewa kwenye koti kwa manufaa ya kesi hii.
Na ni sawa, naomba msamaha. Nasema hawakunirudishia hiyo mkoko, unaona? Mimi nikapigiwa simu na mangaru mapolisi.
Ndio.
Ati mkokoteni yangu imeshikwa iko wapi? Iko police station. Kumbe unajua nini ninafanyikaga mtu wangu?
Tueleze.
Unajua nini nafanyikanga? Ugagaga mtu yangu, ubwakdis, upuzi, ujinga.
Sasa.
Wanachukua mkokoteni, wanaenda wanajigonga kwa gari. Unaona? Walipwe. Mpaka hadi wanatoa mtu wa gari mbio sana.
Sasa inamaanisha kuwa
Walipwe saa hiyo saa hiyo. Unajua hiyo mkokoteni moja ati imekuwa kwa accident 16.
Eh?
hiyo ndio
Mkokoteni moja hiyo yangu hiyo imepatikana kwa accident 16, hiyo ndio inatakanga ilipwe siku zote, hiyo ndio inashindanga ilipwe.
Inagonga gari.
Hadi makarao akajua lazima tujue mwenye hii wangu.
sasa siku ya 40 sasa ilikuwa umeshika kidogo tu.
Siku ya 40, kumbe una rada.
Baada ya hiyo ulifika pale kwenye police station ukapata wale wameshikwa.
Nikaenda kweli kweli.
So uliweza kutambua wale ambao walikuwa wameshikwa?
Mimi hadi mwenyewe ndio niliitwa nikawatambua na nikatambua hiyo wagon ni yangu.
Wako wapi kwenye koti?
Wako hapa si ndio huyu? Ndio nakwambia ni Mamurio Wanzenza.
Ni haya tu mheshimiwa.
Wanzenza hawa.
Mshtakiwa wa kwanza, swali uliza.
Niko nayo. Ndio kuulia Sivira.
Bana jo.
Ulininauo.
Siku zote zombo tote jo.
Na sasa nikuli.
Sasa wewe na unaongea nini sasa? Ulinao nini?
Lakini si alininauo ana.
Shauri mnao vintu shi.
Nyamaza basi.
Mzee,
Omwana wange vintu visa bwana, namna gani?
Sasa.
sasa kama wanaelewana, we mbona unaka?
She's my wife. She can't talk the way you are talking the way.
Wacha waongee, wacha aongee vile anataka.
That's nonsense.
Tuendelee msichana.
Sifira.
Bana jo.
Hiyo wagon yako Whatever inafanya. First of all, wakati wa magisigisi sisi tumewahi kosa kukuletea mokondes monangire.
Zi. Yenyewe mnanikanjanga, si uongo.
Sasa wewe unaongea Kiswahili ama unaongea lugha yako?
Okay.
Munangere, munangere ndio nini?
Ni pesa.
Unasikia?
Na ni kwa wewe process ile pesa imepatikana inakuhusu nini?
Inanihusu juu hiyo mkokoteni ndio yangu. Unaona mheshimiwa, na mimi bila hiyo mkokoteni siwezi ishi. Hiyo ndio inanibebea maji, nisambazie watu.
Na nikuulize,
Unaona? Ndio nitoe.
mbona ulikuwa na uaganesi hiyo siku ukakomboleza mtu mwingine, na sisi tukienda tukakutana na mtu mwenye anasema bado ulikuwa umemkomboleza?
Wacheni ubwak dis, wacheni ubwak dis.
Ndio utawacha
Bado uko na
Mnaanza kuroboba.
umbwakness, utawacha hiyo umbwakness, wacha wewe.
Nimeshawaambia hiyo mkokoteni ndio maisha yangu. Sasa mimi kwa nini nipeane hiyo mkokoteni ende ifanye kitu mbaya na hiyo ndio inanilea, unaona?
Nini wewe?
Mimi hata niligundua nyinyi hiyo ndio kitu mnafanyaga na hiyo wago na kinyinyi.
kama huku tu.
Enda wewe bwana.
Naomba koti wachukulie hatua kwanza ingine genje mbaya.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi Shifira. Kwani wewe peke yako tu hapo kwa hiyo mtaa wewe ndio uko na mkokoteni?
Lakini ni wagoni yangu ndio imepatikana kwa ngori yangu.
Ni yako, ni tukieleza mahakama kuna mwingine alikuwa amechukua hiyo mkokoteni yako na akaipeleka kwa hiyo nini? Hiyo crime. Nitakuwa nasema urongo.
Ehe.
Zaidi, zaidi, hata zaidi ni understatement.
Wacha bwana.
Utakuwa unasema uongo mbaya.
Ama umedungwa umedusungua chapa sasa ko ukusu je ubosonge ujisinga hapa. Si ndio?
Champe. Acha kuroboba.
Champekani. Acha wewe ndio uko na kuroboboboboboka.
Wewe umemaliza maswali.
Nimemaliza maswali kwake.
Mheshimiwa, mimi
Kunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa pili.
ningeomba tu mheshimiwa, ningeomba koti iweze kunirudishia mkokoteni yangu ndio yenyewe niweze kujikimu.
Asante kwa wakati wako. Hiyo itaamuliwa na koti.
Ende uambie Michael akupatie mkokoteni yako bwana.
Ondoka nje.
Siwezi lipa hadi dauo.
Sawa, umeshatufanya ushahidi wako, koti itaamua. Ondoka nje.
Onana na Michael atakupatia mkokoteni yako.
Shahidi mwingine?
Wewe ni kiroma hujakula.
Sawa.
Wewe una
Ni vidole.
Ita shahidi mwingine.
shahidi wa pili kizimbani.
Kwani nyinyi ni bibi na bwana mnafanyanga kwa pasi?
Wapi?
Wanafaa nguo zinafanana ni kama wanafanyanga kazi kwa matatu mheshimiwa.
Wewe mzee, unajua huyu ni afisa wa polisi
Nikusema nilikuwa nafikiri ni conductor.
ama hujui?
I'm sorry mheshimiwa kama nimesema.
Tuendelee.
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Continue.
Aeleze mahakama mwezi uliopita pale katika kituo cha polisi mliweza kupokea ripoti fulani.
Ndio. Ndio. Sisi alipigwa simu. Iko mkokoteni moja ambayo imekuwa inajulikana kila bahali, inapatanga tu ajali. Sisi alipigiwa simu akaambiwa imepata ajali nyingine.
Leo
Akaona tu aende hapo sababu katika uchunguzi yetu sisi alikuwa tu abate hao watu red handed, sababu kesi mingi sisi alikuwa nazo. Ni vile ndio, ni vile sisi hakuwa amebata hao wahalifu.
mlikuwa mmewahi pokea kesi kama hizi? Yeah, sasa mlipofika pale?
Tulibata tayari wamejigongesha kwa gari, wanazusha, wanasema walipwe sababu mwingine amefunjika sijui oblongata, mwingine amefunjika spinal cord. Alafu sisi akasema sawa, kama wewe amefunjika sisi atapeleka wewe hospitali. Kufika hapo kutaka kupeleka hospitali wanaanza kusema hata ni uongo, hao hawajaumia. Kumbe ni ujanja yao. Hao wanakomboa. Na hiyo mkokoteni ni moja tu inaitwa Ordinary 001. Hao wanakomboa hiyo mkokoteni, hiyo ndio biashara hao wanafanya.
Kama afisa wa polisi mmechunguza, mmefanya kila kitu, mkajiangalia pia nyinyi wenyewe, mlichukua hatua gani?
Hata kupeleka hospitali wapime hakuna mfupa imevunjika. Hata kuangalia hiyo gari wanasema amegongesha, hata hakuna scratch kwa gari. Alishika wao na hata hiyo mkokoteni yao.
Unaweza tambua kwenye koti?
Ndio Makoha na bibi yake Kawira.
Nyayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Mimi nilikuwa tu nauliza namna hivi.
Wewe nyamaza. Mshtakiwa wa kwanza.
Ndio mheshimiwa. Ndio kulia barua yako.
Ndio.
Wewe kuna mkokoteni yako ipotea.
Mimi hakuna mkokoteni.
Na uko na mikokoteni.
Hapana.
Uko na ambulance yo.
Sina.
Na ulikuwa unakuja kutufanyia first aid hapo kwa crime scene kama nani?
Sasa sinya amepata ajali. Polisi amepigwa simu, mimi amekuja.
Na si ni kielele likutoa kwa your duty post ikakuleta hapo kwa hiyo crime scene.
Hiyo crime scene ndo alikuwa kasi yangu hiyo siku madam.
Hiyo ni kielele.
Sio kiherehere.
Amkulini tafuta bwana.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Asante sana kwa polisi kuleta nini uniform mpya, hiyo ni pongezi.
Wewe sikia, nimekwambia uulize maswali. Kama una swali nyamaza, tuite shahidi mwingine.
Okay, wacha niulize swali basi mheshimiwa.
Uliza.
Pali wako.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi. Wewe ulipata ni nani alikuwa na alijikongesha kwa gari?
Wewe na bibi yako aligongesha mkokoteni kwa gari.
Wewe ulikuwa hapo?
Sio kwa alipata.
Haya, gari ilikuwa yako?
Hapana kwa
Very good. So, tangu nunuliwa uniform mpya, kielele ni ya nini umelete hapa?
Mbona hii uniform imekuuma sana mzee?
Ndio nashindwa.
Ni kusema tu
Tangu ameingia hapa uniform tu ndio umeona.
Sina swali lingine mwe. Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho. Asante kwa wakati wako, afisa wa polisi.
Very good and very nice.
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Ondiek Nyuka Kwota, mheshimiwa.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Inua hii juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Ondiek Nyoka Kwota naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Ondiek Nyuka Kwota naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Na nitalinda hii katiba.
Nani amesema?
Wewe.
Nani
Uliambiwa hapa ndani anasema mambo ya katiba.
Nilikuwa nafikiri tunaendelea.
Na nani?
You know I'm ready. I'm ever ready.
Wacha uelekezwe na nini?
Ndio.
Bwana Ondiek Nyuka Kwota.
Yes. Ndio.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na fanya kazi mingi mambo ya uwekezaji ya manyumba na pia na deal na minerals, naleta diamond, gold kutoka pande ya Shinyanga na naenda mpaka kwenda hivyo mpaka DRC Congo.
Sasa unafanya kazi wewe ni mwanabiashara tu.
Mwanabiashara mashuhuri, nafanya sana kazi hata na president wengi sana.
Na unaishi wapi? Unaishi wapi?
Kuishi? Kwani unaishi wapi?
Nakuuliza wewe.
Mimi.
Kazi yangu hapa ni kuuliza swali, wewe jibu.
Unauliza.
Kwa manufaa ya kesi hii.
Unajua Kileleshwa unaweza kunipata ama unaweza kunipata pande ya Runda, Karen, na pia iko hapa pande ya ukielekea barabara Kangundo Road.
So unapatikana wapi?
Unaishi wapi? Kwa kifupi.
Niko leo asubuhi nimetoka.
Sijui, nakuuliza unaishi wapi? Unaelewa Kiswahili ama niongee Kiingereza?
Nyumba ni nyingi. Niko na nyumba kama 5.
Sasa unaishi wapi?
So wacha tuseme tu ile nimetoka asubuhi Karen.
Unapatikana wapi? Sawa sawa. Na tueleze kwa ufupi tu kile kilichofanyika mwezi uliopita.
Ndio. Oh. Hiyo tarehe wewe nataja kuhusiana na hii kesi.
Kuhusiana na kesi ambayo tuko nayo.
Mimi nilijionea kizaazaa. Niko kwa barabara. Mimi naendesha tu gari mzuri. Alafu iko watu walikuja kufanya, nikasikia tu mara moja mtu amepiga nduru. Kupiga nduru mimi nikasimamisha gari. Na ni mtu alikuwa na mkokoteni wakiwa na mama. Mimi niliposuka, huyu jamaa anasema umenigonga, sasa hiyo watu wameanza kunizunguka. Watu wengi wanaanza kuniambia mlipe sijui nini. Nikawaambia kama umeguswa pahali, ingia kwa gari nikupeleke wapi? Hospitali.
Hospitalini ya.
Bibi yake akasema hivyo ndio nyinyi usema ati mnapeleka mtu hospitali alafu mnaenda mnamtupa. Sasa wakaanza kuleta shida mpaka wengine wanatafuta vile wataingia ndani ya gari yangu wachukue mpaka simu. Ndio sasa hiyo ikawa sasa ni mambo ya kuvutana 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 namna hii. Saa hiyo ndio polisi alikuja.
Wale polisi walipofika pale
Police, let me tell you, polisi walikuja at the right time. Jamaa akakamatwa. Akasema, polisi wakasema mmekuwa kipata report kuna mkokoteni inaitwa Ordinary 001. Na ndio kila wakati inasemekana inapata accident, na hiyo watu wako njama na watu wengine walikuwa wengi wamejipanga kama watu zaidi kama 10. Hao ndio walibaki, walishindwa kukimbia.
Aha. Wale polisi walipofika pale wamechunguza kila kitu, wamekuambia kuwa hii si mara ya kwanza.
Ndio. Yes. Si mara ya kwanza.
Baada ya hiyo
Alichukuliwa, ile jamaa alikuwa anasema amegongwa, amekanyagwa mguu, akasemekana lazima apelekwe hospitali na polisi. Akaanza kusema mimi hata sijaumia, wacheni mimi niende nyumbani. Akaambiwa hapana, tunaenda uonyesheni pahali umegongwa. Alienda akapigwa x-ray, akafanyiwa matibabu ili kuangaliwa kama kuna pahali amegongwa. Hakuna. Ile kitu alikuwa anataka, alikuwa anasema apatiwe 10,000.
Ilikuwa mara yao ya kwanza kuwaona.
Mara ya kwanza, lakini
Unaweza tambua kwenye koti?
Si ndio mimi natambua hao.
Wako wapi?
Si hii ndio ilikuwa huyu ni kama mtoto yake lakini ni bibi. Ndio unasikia tunaita child abuse.
Huyu si unaona ni
Usiwe na madharau.
Oh, huwezi
mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima
Wewe
ona huyu ni mtu mzima.
pale. Usiwe na madharau.
Hata uso yake inaonyesha ni mtu mzima tu.
unaongeaje?
Ni mtu
Wewe ni mtu mzima.
Oh, huoni hii uso ni ya mtu mzima?
msichana, wewe ni mtu mzima.
Mimi sio msisana.
Wewe tafadhali unaweza tambua au kwenye koti?
Natambua huyo na natambua bendera ya Kenya namuona.
Bendera ya Kenya ni nini?
He is very patriotic.
Sikia
Mheshimiwa unaweza
Anatembea
sasa huyu mzee anaongea vitu
kuwatambua?
Anaongea vibaya.
gani?
Wewe mshtakiwa una swali?
Niko nayo mama.
Uliza.
Ndio kuulia maso ine.
situ macho ine naitwa Gideon Ondieki Nyukakota, ama unaweza niita Manigidi.
Wasana na hiyo yote. Hiyo barabara ni yako.
Barabara sio yangu, hata we sio yako. Barabara ni yatumiwa na watu wote.
Kiulizo ingine ninakuuliza. Kwa sababu hiyo barabara iko na watu.
Kiulizo ni nini?
Kiulizo ni majibu mheshimiwa.
Wewe.
Majibu yani wewe ndio nimeuliza. Kiulizo ni nini?
Ni swali mheshimiwa.
Uliza swali, sio kiulizo.
Uliza.
Kwa hiyo barabara yote ni sisi tu uliona tulikuwa na mkokoteni.
Sikuona ati watu wengine walikuwa na mikokoteni walikuwa wanapita. Nyinyi ndio mlidai kwamba mumeguswa na gari yangu, na ni bwana yako ndiye alisema kwamba ameguswa, na wewe ukaanza kupiga nduru unasema bwana yako ameuliwa.
Na si ni ukweli ulimugusa, na kwa sababu uko na pesa ulijaribu kutoroka.
Hakuna wakati yote nilijaribu kutoroka. Na ile watu walinisunguka hapo, wote wanasema mlipe, namwambia nipeleke hospitali, anakataa, mnataka pesa. Mpaka mara ya kwanza mlikuwa mliitisha 30,000, nikakataa kutoa.
Sema ni pesa hukukuwa nayo.
Mkateremka mpaka 10,000. Mnafikiri nimesahau?
Instead uambie koti tu ni pesa hukukuwa nayo mzee, unakuja kutusungusa hapa kwa nini?
Yaani walikuwa wana bargain.
Si ndio?
Mshtakiwa pili swali.
Nilipoambia sina 30 wakakuja 20.
Niko na swali.
Ndio.
Uliza.
Mzee, you are a grown up person. Si ni kweli?
Si mimi ni grown up hata wewe.
Very good.
Yes.
Kwa nini kwa sababu ya pesa zako wewe uende kwa barabara ukikonga watu because of money? Why?
Hakuna mtu nilikuwa nimegonga.
Why?
Mkokoteni yenyu haiko imeguswa, na hata polisi walithibitisha ni tabia ambayo mmefanya, na hata kuna watu wengine ambao mlikuwa mmewafanyia vitendo kama hivyo walikuja kwa identify positively.
Wewe kwa hiyo barabara nimekuona mara nyingi, ni kweli?
Unaniona mara nyingi mimi
Kwa sababu hiyo barabara ndio unapitianga ukienda kazini, ni kweli?
hapana. That is not my role.
Wacha kusema hapana bwana. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Rabai is not my role.
Na umezoea hiyo tabia, sijui ni kuchukia watu wa mkokoteni.
Wewe una swali ama ni kueleza unaeleza?
Na muuliza mheshimiwa.
Muulize basi swali, sio kueleza.
Kwa nini umechukia watu wa mkokoteni unawakonganga ndio wakulipe ama ni nini mbaya na pesa uko naye?
Mzee, hata hiyo swali usijibu hiyo swali.
Hakuna sijibu, sijibu.
Huyu mtu vile ana pesa mpaka
Imagine mpaka anakukonga.
Hana kitu.
anaweza wagonga nyimu mulipe.
Huyo hana kitu.
Wewe unaweza mlipa huyu?
Nani?
Wewe.
Mimi sina kitu ya kumlipa, na mlipa namna gani?
Na sasa kwa nini unauliza swali ambayo haitakusaidia?
Itanisaidia kwa sababu anakonga masikini.
Haiwezi kukusaidia.
Why anakonga masikini kama sisi? Why?
Alafu wewe umlipe.
Namlipa namtolea pesa wapi? Unajua sasa?
Tunaye shahidi mwingine?
Hata alimwambia auze kidney, si alikwambia?
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake.
Asante sana. I think wako na shida, wakihitaji msaada wataletwa kwangu, nitasaidia.
Heshima kwa koti
Heshimu koti.
Hatutaki msaada yako, hatutaki
ikitoka.
Yes.
Enda ununue wigi uvae.
msaada yako hata kidogo.
Hakuna shida.
Wewe.
Naona tai ni kama size ya ulimi ya ng'ombe.
Ondoka.
Na waulizaje? Kwanza wewe mama, una jambo lolote ungependa kuambia hii koti kabla haijatoa hukumu?
Niko nayo mama. Niko nayo mama.
Uliza.
Mimi mamu, kitu ya kwanza.
Leo sio
Wewe
Mheshimiwa.
mamu, mamu ni nini?
mheshimiwa,
Sasa mnaingilia mambo ya wamama wawili.
Wewe.
nimekuambia utumie jina mheshimiwa.
Wewe ni mama na nani?
I am sorry ma'am.
Mimi nimekwambia nini tena unaanza kuleta upuzi?
Sorry ma'am.
Wewe.
Na unarudia?
Sorry mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa. Baba ndio kichwa ya nyumba.
Baba.
Papa ya nani? Papa yako?
Nyamaza.
Wewe mzee nyamaza.
No, papa yako. Sawa.
The husband is the end of the family.
Yes.
Na yoyote yale mtu wa kichwa atasema, singo lazima ifuate. Mimi niliambiwa na bwana yangu tuwe tunaenda hapo kwa barabara, tunasukua mkokoteni, tunajigongeza.
Na ujue nisipofanya hivyo aliniambia hata ataning'oa meno.
Enga kabe kabe kabe.
Na sasa mimi kwa sababu sina bwana mwingine, mimi nikaona tu nikubali yale the hand of the family anasema kwa usalama wangu na wa watoto wangu.
Uko na watoto wangapi?
Sasa mimi ningefanya aje?
Wasapa tu mheshimiwa.
Saba.
Watoto 7. Na wewe mzee unaweza kueleza koti nini?
Mimi naweza eleza mahakama
Vile unaambiaga bibi yako mkaweseme uongo.
mheshimiwa.
Endelea.
Kusema ukweli mheshimiwa, the economy is very pungulu mheshimiwa.
Eh?
Economy is pungulu mheshimiwa, yani economy ni mbaya mheshimiwa.
Ndio nini?
Sasa mimi unajua hao watoto saba hata kama ni wewe mheshimiwa, maisha inakuwa ni ngumu. Na saa hii vile maisha ni ngumu mheshimiwa. Sasa inabidi utumie mbinu zote pole usipike mtu mheshimiwa. Tulikuwa tunafanya hivyo mheshimiwa. Na nachukua hiyo mkokoteni mheshimiwa, naenda nakongesha kwa gari ingine mheshimiwa. Na ikikonga huyo mtu tunamuitisha pesa, tunapata ya haraka haraka mheshimiwa, ndio turudisha watoto wetu mheshimiwa. Ni hiyo tu mheshimiwa, ni kwa sababu ya maisha.
Na unajua taa moja ya gari ni pesa ngapi?
Na
Tunajua mheshimiwa 50,000.
Ni pesa ngapi? Wewe unaweza pata sasa nikikuitisha 5,000 uko nayo?
Sina hata hela, wacha 50, hata hela sina.
Washtakiwa.
Ni kweli.
Sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Takiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kufanya kitendo kama kile nyinyi mmefanya. Na ni aibu sana kuona we mzee unamshurutisha bibi yako muende kugonga gari za watu eti kusudi mulipwe. Na si nyinyi peke yake, kuna wengine, hata mimi mwingine alikuja akajigongesha kwa gari yangu na akalia mguu imevunjika.
Oh.
Bahati mzuri bodyguard wangu alimshika tukampeleka hospitali, hakuna mahali alikuwa ameumia.
Aya.
Na ndio hiyo tabia ikome.
Huyo ni Kilonzo. Kilonzo namjua.
Sikia, sitaki kujua ni nani ama ni nani. Na ndio hiyo tabia ikome. Maana mzee nikikuangalia we ni mtu una nguvu, unaweza kwenda hata industrial ubebe magunia ukifanya kazi.
Ni kweli.
hapendi hivyo.
Na we mama unaweza kwenda kutafuta watu ufulie nguo na uweze kulisha watoto.
Hapendi hivyo.
Lakini nyamazeni.
Anakuanga
Lakini wewe unajifanya hapa tu bwana vile anasema ndivyo unafuata, ati shingo haiwezi kupita kichwa. Huo ni upuzi mtupu.
ananipeanga target.
Sikia, koti hii imewapata na hatia nyote wawili.
Tuache.
Imewafunga kifungo cha miezi 6 6.
Oh.
Na watoto tutawafuatilia tuhakikishe wamepelekwa children's home, wakae wasome mpaka mtoke jela.
Sasa
Na tuko hai.
Na mkitoka murudi mshikwe tena mmefanya kosa ingine.
enga mama.
Wacha hiyo ya kugonga gari. Kosa ingine. Koti hii itawachukulia hatua ile hamjaona.
Umesema wiki ngapi?
Kwani masikio yako ni kiziwi wewe usikii?
Siku
Miezi 6 na ni kwa sababu yako.
Hausikii?
ngoja chilingana, chilingana. Shh, shh.
Ntekira.
Na huyo mwenye hiyo mkokoteni, polisi yuko wapi?
Miezi 7.
Huyo mwenye hiyo mkokoteni na yeye mwenye kukombolesha watu na hajui anapeleka wapi, simama hapa.
Ngoja kwanza tuongee na mama. Ngoja kidogo tuongee na tuongee tu na mama kidogo.
Wewe nyamaza.
Wacha tuongee na mama kidogo.
Huyo mtu wa mkokoteni,
Wewe.
Hawa watoto wanaenda kulishwa na nani?
Wewe kaa kimya wewe.
wewe nyamaza.
Watoto wanaenda kulishwa na nani mama?
Hebu tokeni, tokeni, tokeni. Huyo mwenye mkokoteni
Wacha kunisukuma na nitakuchapa mimi. Jaribu.
akikombolesha mtu mkokoteni afuatilie ajue nini anaenda kufanya.
Ujinga. Mimi nitakuchapa.
Sio pia ni mkokoteni na ajui inaenda kufanya kazi gani, alafu aje kusema hapa ati alikuwa ajui kama wanaenda kugonga gari. Unasikia? Kesi imekwisha. Kesi inayofuata.